Alikuwa anaosha choo, anaosha kanisa Ruaraka. Amen. Na si unaona vile ni mrembo. Na anamtumikia Bwana. She's anointed woman of God. Humble. And God has lifted up because of being who she is. Hallelujah. And I can attest that she's one of the pastors I remember. When I noticed what she was in her, after many years of serving, I held her and told her, it's 25 years. When you're over that, about that, yeah. You will tell them all that. But me, I wanted to say mine. The way I picked her up and then went and planted her in Kawangware Maximum Miracle Center. Kama kuna mama, kama kuna mchungaji, hajawahi badilisha kanisa, hajawahi toka. Put your hands together.
Yes. Kalanangai mondo makwa maela. Nekalanangai mondo makwa maela. Mondo makwa maela. Nekalanangai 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 mondo makwa maela. Piga makofi kwa Yesu. Wimbo inasema ukikaa na Yesu mambo itakuwa sawa. Piga. Nekalanangai mondo makwa maela. Nekalanangai mondo makwa maela. Nekalanangai mondo makwa maela. Nekalanangai mondo makwa maela. Ibindanio amaitha makwa mekia kitole masia mwana one muririkani masingena maikona ndaithanga iwe. Ebindanio amaitha makwa mekia kitole masia mwana one muririkani masingena maikona ndaithanga iwe. Manenia masia nyumba itũ nĩ yathela ĩndĩ mũbango wa Ngai tũwĩka wa mũceo maũndũ maũtiae Jehova ataiwe nyumba itũ nĩ ngani ebindanio amaitha kitole masia mwana one muririkani masingena maikona ndaithanga. Sikia kothina muno maitũ tikogũkwa asiai maitũ matũti twathinia mũno na ngeta Ngai ũla nĩwe ithe wa ndiwa akekwana agoka mĩtũkĩ akambonokia ebindanio amaitha mekia kitole masia mwana one mũririkani masingena maikona ndaithanga. Sisa maondo mekit Jesu nĩngũceng'ae taketha nĩ vinya waku nĩngĩnacindiwe maũndũ manene kuona Jesu no ewe obindithĩtie amaitha makaiwa thoni maconoke ĩbindanio makofi mekia cheza sasa mwanone twende masinga mai cheza wakamba mko twende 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 twende. Aso
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tell your neighbor, neighbor, you are blessed because you came.
Neighbor, You are blessed because you came.
Tell your neighbor, neighbor, you are looking good.
Neighbor, You are looking good.
I prophesy
Prophesy
over your life between now and December,
between now and December,
heaven will visit you. Heaven will bless you.
Heaven will bless you.
Will change your life.
Will change your life.
And people will look at you.
And people look at you.
And they will say, look what the Lord has done.
And
Lift up your hands before the Lord. Karababoshaya. Lift up your hands before the Lord. I want you to speak in your own words, in your own language. Talk to the Father and tell the Father, I'm not leaving this place the way I came. I'm not leaving this international church that has touched many lives. Today is my day for a divine turnaround, for a divine breakthrough, for divine favor. Open your mouth and speak to God. I prophesy God is opening a door that will bless you for the rest of your life. I said God will open a door that will bless you the rest of your life. I prophesy you are ending the year in praise and power in the name of Jesus. I prophesy much will end in answered prayers. May nobody hear about you. Say amen.
Amen.
I said may nobody hear about you. May your destiny help us hear about you.
Amen.
This month, God will answer your prayers.
Amen.
I prophesy God will favor you before the month ends.
Amen.
I prophesy unstoppable breakthroughs, unstoppable favor, unstoppable anointing, unstoppable destiny helpers.
Amen. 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 Amen.
May your destiny helpers locate you.
Amen.
No curse shall function in your life.
Amen.
In the name of Jesus, I prophesy God is making a way for you and your family.
Amen. Amen.
I pray that God will fight your battles and secure your victories.
Amen.
I declare uncommon favor, unusual mercy, unusual grace.
Amen. Amen. Amen.
You will not die in the name of Jesus. Your family will not die. Our children will not die. We shall live to declare the works of the Lord in the land of the living. Whatever has made you cry, you will look for it and not find it. I said you will not find it. In the name of Jesus, I prophesy this month, next month, up to December, will be months of wonders without numbers. I said wonders without numbers. I pray for you today. Everything that belongs to you is fully restored. I prophesy in 24 hours, your phone will ring with good news. I said good news. Good news on your WhatsApp. Good news on your normal messages. Good news on your emails. Good news from destiny helpers. In the name of Jesus, I prophesy the wilderness is crossing and the promised land is opening. I prophesy you will go where you have never gone before. You will do what you have never done before. What your parents could not do, you will do. Where your uncles never went, you will go. I prophesy you are a line crosser. You are a barrier breaker. You will cross lines your parents never crossed. You will cross lines your father never crossed. I prophesy you will break barriers. Barriers of poverty. Barriers of failure. Barriers of defeat. Shout fire! Shout fire!
Fire!
Shout fire!
Fire!
Shout fire!
Fire!
Hey! Power! You may have your seats in the presence of God. Hallelujah. I'm excited to be in this place where I was raised when I was a nobody. And I will never be ashamed, even when I go to America, even if I go to Europe, And I'm never ashamed everywhere I go. I say God has brought me from far. And if you, God will bring you from far. Those that are down, God will lift you. It doesn't matter how deep the pit is. God is going to take you out of the pit. It doesn't matter you are in the wilderness. You are coming out of the wilderness. You are going through thick and thin. Some of you that are sitting under the sound of my voice, some of you don't have school fees for their children. Others have old people's debt, individual debts. Wengine mumekopa microfinance. Wengine mumekopa, including me, M-Shwari. Umekopa KCB. Sasa umeambiwa kama utalipa kutakuwa na roll over. Na roll over ikiisha utapelekwa kule ndani kwa inaitwa CRB ama inaitwaje? Wengine muko na deni ya avocado. Wengine muko na madeni ya nyumba. Lakini Mungu amenituma nikuje nikuambie, mbingu litakutembelea, mbingu litakuonekania, mbingu litatenda jambo. Na waliosema kuna mahali unaenda, wanaokurudisha Western, wanaokurudisha Murang'a kama mimi, wanaokurudisha Nyeri, wanaokurudisha Kisumu, watakuona ukiwalk like a queen. Wataulizana maswali, anaishi aje Nairobi na ile shida ako nayo. Utawaambia, angalia kile Jehova amefanya. Hey! The Bible says, naenda kumalizia niki appreciate mom. Biblia inasema, weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Some of you, you are in your night, but your morning is coming. Morning of breakthrough, morning of favor, morning of divine turnaround, morning of power. Shout fire! Shout fire! Shout fire! Shout fire! Hey! Mam, ninakuheshimu na mbingu likuheshimu. Asante kwa sababu uliona kitu ndani yangu. My in-laws walikuwa wananirudisha Murang'a. Mmoja akasema mtu akifilisika anarudiki kwao nyumbani. Nikamwambia Mungu, wewe ndio ulinileta Nairobi na mimi sitarudi. Nikakutana na mama. Wakati nilikutana na yeye nilikuwa chini. Niliwaambia nilikuwa na low self esteem. Singeongea mbele ya watu. My brother ako wapi? Pastor Ken ndiye alikuwa supervisor wetu. Haleluya, sitawahi sahau Pastor Ken. Tukiwa na kina Shosho, Mrs. Kengori, wote tumekuwa hapa wote na kina Irene. They are my sisters. Tumetoka mbali na wao. Haleluya. Saa hiyo sina chakula, nikakana kamotuba. Sijui ni kufanya nini. Sijui kuongea kwa sababu ya low self esteem. Unajua watu wanaweza wakakuweka low self esteem. Am I talking to somebody? When you are going through issues of life, watu wanaweza weka, even a husband anaweza weka low self esteem in your life. Ni kweli ama si kweli? So mimi nilikuwa na low self esteem. Sasa mimi ninaosha kanisa. Ninaambia Mungu, Mungu wa mama na Mungu wa dad, wewe ni Mungu ambao unajibu maombi. Wewe ni Mungu ambao unatenda. Mungu, vile umeinua wazazi wangu, siku moja uniinue, siku moja unibariki. Siku moja mamu akakuja, akaniona, akanipenda. Nikaendelea na kuosha. After 2 years akasema, nataka huyu msichana akuwe usher. Akaniita kwa ofisi basa.
Akanipatia pesa 4500 niende nipime nguo ya green, ya yellow na ya purple. Akasema nataka kuenda na wewe kila mahali, nataka nitembee na wewe. Na siku hiyo akaniambia, tulikuwa na workers meeting, nataka uongeleshe workers. Sijui kuongea, niko na low esteem, niko na mtuba. Na unajua madharau, watu wanaangaliaga sura, hawaangaliagi roho. Hallelujah. Let me tell you, watu hawaangaliagi roho, watu wanaangaliaga sura. Sasa walikuwa wanaona mama maskini, lakini nikajipe moyo. Sasa nikanunua uniform ikatengenezwa, tukaanza ma crusade. Tulikuwaga na chairman. Mimi nilikuwa naombaga mpaka chairman anakuja ananiambia, wewe, nilikwambia wewe ni usher, si time ya kuomba. Mimi naomba tukiwa Odeon. Ninaomba. Ananiambia wewe, kuna time ya maombi na kuna time ya kuasha. Tukiendelea tukaendelea.
Na sio huyu chairman ako hapa saa hii.
Si huyu, kuna chairman hapa?
Kuna yule
Oh, I don't know the current chairman.
huyu saa hiyo alikuwa kijana mdogo wa Sunday school.
Mimi nasema chairman wa zamani tukianza.
Huyu chairman, yule wa zamani. Unajua wengine wanaweza kufikiria ni huyu chairman.
Hapana, tukianza 97, 98. Mimi nasema huyo. Hallelujah, hata simjui. Hebu nimuone huyo chairman. Ako wapi?
Unamjua.
Ako wapi? Okay, nitamjua.
Hebu akuje umuone.
Atakuja nitamuona.
Na mke wake ako hapo. Huyu alikuwa anaitwa Chairman Maina.
Alikuwa Maina. Tukiwa na kina Beja wakiwa watoto. Hallelujah.
Huyu sasa ndio ka chairman
Oh, do you say, oh, God bless you.
kalikuwa Sunday school.
Okay, yes. Sasa nikaendelea na ushering. Mama tunaenda na yeye Kitui. Tunaenda yeye wote. Tunaenda kule Eldoret na Pastor Sipi. Tunaenda kule Meru. Tunaenda kule Maua. Tunaenda Voi ambao wanaenda on Saturday. Tunaenda kila mahali. Tunarudi tunalala Odeon. Tukaendelea. Mama akasema kuna kitu nimeona kwa huyu msichana. Nataka nimpeleke Kawangware. Nimeona anaweza kahubiri. Akanipeleka Kawangware, nikakuwa pastor. Nikiwa pastor bado nilikuwa usher. I was an usher for 7 solid years. After nilitoka nikiwa pastor, niliusher more 7 years. Tukiwa na Mrs. Kengoni na kina Irene wengine. Hallelujah. Hata wahubiri wananiambia unatuhaibisha. Mimi nilikuwa ninajua kile ninafanya. Tumamu akasema sasa hautakuwa usher. Tukienda kwa crusade, ingia ndani ya hema. Muanze kuomba na ma intercessors. Tunaenda Taita Taveta. Mamu ni asante, nimejua kwingi through you and dad. Tukaenda Taveta, tukaenda kila mahali. Mungu naye akanishika mkono. Akaanza kuniinua. Akanionyesha kuvaa. Mama akanifarisha. Akanipatia handbags. Akanipatia maguo. Akaniintroduce kwa matajiri. Nikaanza kuwalk like a queen. Nikaanza kuwalk like a queen. Nikaanza kuwalk like a queen. Maisha yangu ikabadilika. Hey! Akienda carnival tunaenda. Tunaenda Yaya Center. Akishukua mini yake ananishukuria spray. Hallelujah. Sikuwa najua deodorant ni nini. Akatufundisha na mama mwingine anaitwa Redia kujipaka, kwa sababu tulikuwa tunaenda na yeye kwa maombi. Hata kama unanuka, kuna mtu atakufundisha. Usijidharau. Mungu atakuletea destiny helper. Am I talking to somebody? Wamama wakaanza kunipenda. Watu wanapokuja ananituma PCA, ananituma SK, naenda kule Nanyuki, naenda Eldoret, naenda kila mahali nikihubiri. Vile nilinuka na kunyenyekea, Jehova kaanza kuniinua.
Nikaanza kuenda mataifa. Not because I'm great, because there is somebody that raised me. I prophesy, God is raising a destiny helper that will raise you, that will not be jealous, that will take you to levels that you have never been before. God will raise a destiny helper that will change your life. Shout fire, yeah, yeah. Hey! Tukienda mahali, Pastor Sipi tukapatiwa na mama. Sasa siku moja tulikuwa tunainvitiwa as pastors kwa mahoteli makubwa. Those days pastors wale tulikuwa tunaenda tunaweka chakula inajaa, tunamalizia watu. Pastor Sipi akatuita akatuambia watu wanakula kidogo kidogo. Mnajua vile anaongeaga? Ni wangapi wanajua Pastor Zipi? Hapo alinisaidia mama, na ulitusaidia. Anatuambia mtu anakula kidogo kidogo. Sasa juisi usikunywe, usijase, unaweka ka juisi kadogo kadogo. Sasa hakuna mtu atajua uko na njaa. Kama ni chakula usiangalie na urafi. Tulienda mahali tukakula chakula yote ikaisha, watumishi wengine wakikuja chakula ilikuwa imeisha. Mimi ni tamaa, sikuwa nimeona chakula kama hiyo ya 5 star. Na hata wengine wetu tuko hivyo. Si ni kweli? Ukiona watu ni wengi na kuku ni warmers tatu, usiende kuchukua pieces tatu, chukua piece moja ubakishie wengine.
Iwafundishe jamani.
Peace, nakwambia Pastor Zipi, tukienda kwa mam, tukienda kwa hoteli, anasema kidogo kidogo. Tukienda kwa duka tutanunua maskonzi na mikate tukunywe na masoda. Hapo nilijifunza, nikajua unaweza shukiwa kwa sababu ya urafi. Unaweza ukashukiwa kwa sababu ya urafi. Because ile mwangalio tuliangaliwa na hawa watu wengine, mimi hata sikuwa ninajua. Unajua, Mungu atakuintroduce. Alafu nikaenda kwa mama mwingine. Wakati nilienda kwa mama mwingine, mimi sijawahi iona juice ya Del Monte. So nilikunywa glasi mbili kama sijawahi iona. Kuna disi hizi za kukausha na doma. Mimi naona wanaweka na mimi nikaweka, nikarudia, nikarudia. Sister ya huyo mama alikuja akasema, na Pastor Esther wewe ni good feeder. Hata mimi napenda kukula. Can you imagine mbele ya watu? Mungu atakuletea destiny helper ambao atakurainisha, ambao atakurainisha. Hata kama ni pilau na unaona mko wengi, weka kidogo, ukienda kwako utakula. Usichukue soda mbili alafu unaficha moja, chukua moja na Mungu atakubariki. Haleluya. Nimejifundisha mengi. Nimejifundisha kuheshimu watumishi wa Mungu, na hata watumishi wote wengine unawaheshimu, na hata wale mnakaa na wao unawaheshimu, kwa sababu watu ndio mali. Hujui kama huyo ameko next to you ni your destiny helper, somebody that can change your life. You don't know whether God is going to use that person to take you to the next level. Mungu awainue. Mungu abariki watoto wenu. Mungu apeleke to the next level. Jehova watendee mema. Mwaka huu nyota yako itaangaza na itainuka. Pokea baraka, pokea ushindi, pokea neema, pokea breakthrough, pokea kibali. May the Lord show you unusual mercy. Shout fire! Shout fire! Shout fire! Shout fire! Shout fire! God bless you.
Glory be to
Kabla tuende, whatever you have, let's give to the Lord. Whatever you have, let's give to the Lord. Whatever we have, inua hiyo sadaka yako niombee.
Whatever you have in the presence of God, a service cannot be over without us giving. Father, in the name of Jesus, I want to thank you and I want to bless you. There is nothing we have that did not come from you. You are the air that we breathe. You said there is one who scatters, yet increases more. And there is one who withholds more than is right, but it leads to poverty. A generous soul will be made rich, and he that waters others shall also be watered themselves. Father, you have said in Ecclesiastes 11:1, cast your bread upon many waters, and you will find it after many days. You have said you love a cheerful giver. We are giving cheerfully because we are giving back to what you gave to us. Father, we thank you and we bless you. In Jesus' name we pray. Amen. Tulete sadaka zetu mbele za Bwana in Jesus' name. God bless you. Please tulete sadaka nikitoka. Whatever you have, just come. Scatter and you prosper. Scatter and you prosper. Scatter and God will bless you. Scatter and heaven will turn your life around. Scatter and heaven will never forsake you and will never leave you. Amen.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.